Wakulima kutoka wadi ya Kabare katika kaunti ya Kirinyaga sasa wameanza kupata faida kutokana na ukulima wa nyuki baada ya kuanza kuuza asali katika taifa la Israel. Kikundi hicho cha wakulima kilikuwa mojawapo ya mashirika 19 ya kwanza ambayo yalipokea mizinga 456 ya nyuki na vifaa viwili vya kuvunia asali kupitia mradi wa Wezesha uliozalishwa na Gavana Anne Waiguru. Faith Chadianya ana mengi.
Huku wakikadiria mapato ya zaidi ya 200,000 kila mwaka, wakulima hao ambao walianzisha ukulima wa nyuki mwaka 2021 baada ya utawala wa kaunti kuwasaidia na mizinga ya nyuki 456.
Kutoka tuanze hiki kikundi tumefaidika sana sana, kwa sababu tunalipia watoto wetu school fees na hatuna mambo ya kusema tuna uzito wa mifuko. Sisi tuko ngangari kabisa.
Kikundi cha wakulima cha Kanjokimu kilicho na wakulima 24 kilipata mizinga 24 ya nyuki. Wanachama wamefanikiwa kuuza kilo 200 kufikia sasa. Mwenyekiti wa kikundi hicho Evans Kabutu amesema wamekuwa wakivuna kilo 11 ya asali katika kila mzinga wa nyuki na kuuza kila moja kwa zaidi ya shilingi 1,000.
Sasa kwa mwaka mzima si tunapata tu karibu 200,000, na hiyo inatufanya kutuinua kabisa, hata tukafurahia mambo ya ufugaji wa nyuki.
Kabutu amesema sasa wanataka kuongeza ubora wa asali hiyo ili kupata mapato zaidi wanapouza. Amesema kuwa kamwe hawajuti ufugaji wa nyuki. Faith Chandianya, NTV.